Mzigo huu unaturudisha hadi mwaka 1937 kando kando ya viunga vya uhalali wa miliki ya ardhi ya nchi ya Misri. Ni siku nzuri sana kwa wapendanao Bibi Eline Lidgeway na mwamba Simon Doyle. Wawili hawa wako huku kulila fungate lao la ndoa waloifunga punde, na wakaamua kulitembeza penzi hili miles kutoka kwao nchini Uingereza hadi juu ya maji ya mto Nile, Aswan, Egypt. Sherehe ya harusi yao na fungate pia lilikuwa tamu kwa maswahiba, marafiki, ndugu na jamaa ambao walialikwa na kusherekea na wawili hawa, na kila kitu kilikuwa under control ya huba hadi pale ambapo hafla alipotokea mtu huyu asiyemtegemea. Tembe yake ilijaa hadhabu istidhiriki na yenye kuonesha dhuluma stahiki, na kama ni dhima basi dhiriki, na hata sura yake ukiitazama dabik haikuangeni pia machoni mwao maharusi hawa. Lakini swali ni nani mtu huyu? By the way, jina lake ni Jacqueline de Bellefort, mrembo kwelikweli. Na huyu dada kipindi cha nyuma kidogo alikuwa na mpenzi wake ambaye walipendana sana hadi kufikia hatua ukaribia kufunga ndoa, kwa maana walishamalizana na ile hali ya uchumba. Na siku moja huu bibie alimwalika swahiba wake na shosti wake mkubwa wa muda mrefu ili kumpatia taarifa za yeye kuchumbiwa na mpenziwe, bila kujua kuwa huyu rafikie huenda na walakinie kuwaona wapenziwe hawa wakirohainie kimapenzi, ingawa kwa Jackie huba hili lakinie hakuona shida kulionyesha kwa rafikie, bila kujua kuwa litakuja kuwa tatizo kubwa baadaye. Jackie akaenda mbali bana na kuamua kumtambulisha rafiki yake kwa huyu mchumba wake Simon. Na tatizo likaanzia pale tu aliporuhusu akacheze kishemeji shemeji, lakini wao wakaenda kucheza na kucheza na wakacheza hadi kuzichezea hisia zao na kusahau wanacheza na moyo wa mwenzao waliowaruhusu kucheza kiuswagi bana ushemeji, lakini wao wakaenda mbali na kuchezeshana roho na pasi na kutegemewa. Ndio hivyo, miezi kadhaa baadaye ndo hawa wakaja kufunga ndoa na kufanya pati kubwa nchini Misri wakiwa kama Mr. and Mrs. Simon Doyle. Imagine. So ndo hivyo tena, Jackie akajikuta na dhulumiwa penzi tena na swaiba wake aliyemtegemea, aliyempenda, na akadhani akimwonyesha mpenzi wake atafurahia na kupenda, lakini kumbe yeye akaenda na kampenda yule ambaye yeye alimpenda, yani mumewe mtarajiwa, na wao wakaja kuoana mbele ya macho yake akishuhudia. Da. So ndo hivyo tena, Jackie akaamua kuja kushuhudia fungata la wawili hawa ambao wamemsaliti rafiki yake na mpenziwe ambao sasa hivi wamekuwa wapenzi na wanandoa, wanafunga ndoa huku Egypt. Lengo lake ilikuwa yeye aje kujionea kwa macho yake namna ambavyo dhuluma ya penzi inavyoweza kufanywa na watu ambao wewe umewaamini. Lakini hata hivyo hakuweza kufanya lolote lile, kwani tayari ubalao lilikuwa limeshakolea na hawakumuogopa ubibie wala kumhofia tena. Na ndo hivyo bata la fungata likaendelea jioni ya leo kama ilivyokuwa jioni ya jana na juzi kwa wawili hawa. Lakini asubuhi ya leo kuna tatizo kubwa linatokea katika boti hii ya kifahari ambayo ilibeba maharusi wale. Wanakuta mwili wa biharusi Bibi Eline Lidgeway akiwa ameuawa kwa risasi asubuhi ya usiku wa fungate lake, na kibaya zaidi mtu aliyefanya hivi julikani ni nani. Na ni juzi tu ndoa ilifungwa kifahari, jana sherehe ikafana bindhari, na leo eti biharusi amefariki, ili hali katika boti hii hawa wawili walipofanya sherehe hii hakuna tukio la uvamizi ambalo lilifanyika. Zaidi ni hawa waalikwa. Sasa imekuwaje kimemfika kifo bi harusi wakati sherehe za harusi zikiendelea kufanyika? Hii mbona kama inachanganya. Kutoka kuwa sherehe kubwa ya kifahari, hafla inabadilika na kuwa kipindi kigumu mno kwa familia, ndugu na jamaa, hasa kuona bi harusi aliyewaleta kwenye harusi kusherehekea harusi yake leo anarudi kwenye sandarusi. Nafsi kiasi, kuna jinsi ambavyo hii hali iliwagusa hawa ndugu na jamaa na ikawa ni maumivu kinoma. Na swali likabaki ni nani na kwa nini aweze kutoa uhai wa mwenzie tena katika siku yake kubwa kama hii ya ndoa? Inasikitisha sana. Kwa upande wa bwana harusi mwamba Simon Doyle, yeye anaamini alihusika kwa 100% na mauaji haya mkewe Kuwa ni yule ex wake bibie Jackie, kwa kuwa hakualikwa kwenye harusi na alikuja tu mwenyewe, huku sura yake ikionyesha ana kisasi moyoni mwake kuona aliyewahi kuwa mumewe leo waoa mwingine. So huenda wivu, roho ustahimilivu nao kovu ndilo lopelekea uovu huo huyu bibie akaufanya ili labda kulipiza kisasi cha mapenzi, siwezi, labda huenda. Lakini cha ajabu, wanapoenda kwa huyu bibie wanakuta akiwa bado amelala chumbani kwake, na mtu ambaye amelala naye anathibitisha kuwa huyu bibie hajaamka tangu alivyolala jana usiku na hajatoka kwenda popote pale, na hata funguo ya mlango ilifichwa mahali ambapo yeye hakufahamu, so haiwezi kuwa alitoka hata kama alitaka, na hata hivyo alichoka akalala kutwa, hakuamka na kutoka kwenda popote pale, so hawezi kuwa yeye alihusika na haya mauaji. Sasa hapa ukiwatazama hawa, nani huenda atakuwa na kisa na marehemu hadi kufikia kumuua vile kikatili katika siku yake muhimu ya fungate la ndoa? Hapa atakuwa nani? Wakahisi labda itakuwa ni yule mfanyakazi wake ambaye huwa anakuwa naye muda wote, so huenda labda yule bibie tamaa za mali zikamfanya ashawishike na kuamua kumtoa roho bosi wake. Lakini kwa namna ambavyo dada huyu alivyoishi na marehemu, ikawa ngumu kuamini na kuthibitisha yeye kahusika na mauaji yale ya kutisha, na nafikirisha kama ni yeye anaweza kuhusika. Lakini hata hivyo hawezi kuwa huyu mdada, hata ukimtazama sidhani kama anaweza kuwa yeye. Lakini wait, huyu mtu aliyeingia ndani kwa ubibie na kufanya hayo mauaji, mbona kama na alichukua pia na mkufu kumbe? Hebu ngoja kamera ipande juu tumuone vizuri. Lakini au bas, acha tu, tusiharibu story mapema. Hebu tuendelee. Kibaya sasa, kila aliyemuhisi kuhusika na mauaji kuchukua muda uliukuta mwili wake na yeye ukiwa umeuliwa vibaya vibaya na malalo ya milele akiwa juu yake. Amina inayo ikazidi kustua ni nani huyu mdahinia anayefanya hizi zifaknia, maana siyo luhaidia wala hidailia zinazoweza kuwa na kurasa zenye kutisha. Yo, mzigo huu hapa siniani ni kukaa tu chini na kumalizana nao. Unaitwa Death on the Nile, bonge moja mzigo. Of course inaweza labda isikuvutie namna ambavyo muuaji anasakwa kutokana na kile ambacho kimefanyika, lakini naamini hautoweza kuacha kupenda namna ambavyo msaka muuaji anavyosaka. Yani hapa namzungumzia mwamba Hercule Poirot. By the way, hii ni Kifranse, unajua zile. Huyu mwamba yeye alikuwa mmoja wa wapelelezi mashuhuri sana miaka hiyo ya 30 huko kabla ya vita vya pili vya dunia, na mwamba alikuwa akipewa kesi kipindi hicho hajawahi kurudi nyuma. Yuko vizuri sana kwenye hizi issue za upelelezi. Sasa imagine mwamba pia naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwepo katika sherehe za ndoa za Line na mumewe Simon, na alikuwa pia mmoja pia ya watu ambao walisafiri na lile boti kwa ajili ya fungate la ndoa ile, na ndo hivyo baadaye akaja kutokea mauaji yale ya biharusi, and since yeye pia ni mpelelezi, basi akajikuta anaingia kazini automatical ili kusaidia kufahamu nani ambaye alihusika na mauaji ya yule biharusi, japo yeye pia alikuwa amekuja huku akiwa amepewa kazi ya upelelezi ya kitu kingine kabisa, lakini ndo hivyo akutana na huu msala na akaamua kumvaa, na on the way kukawa pia na masaka masaka mengi sana. Unaona, eneo muuaji ambaye alifanya mauaji alikuwa yuko vizuri sana kwenye kupangilia sini zake, so ikawa inamsumbua sana huyu mzee, lakini mind you huyu mzee ni mpelelezi ambaye yuko vizuri. Namzungumzia huyu Hercule Poirot, ni mpelelezi ambaye anaaminika. So imagine muuaji ambaye anasakwa ambaye kajipangilia vizuri versus detective ambaye pia naye amejipanga vizuri sana kwenye upelelezi. Sasa hiyo battle hiyo, katazame mzigo, naamini kabisa utanishukuru baadaye, ni noma sana. By the way, kukumbusha tu ni kwamba mzigo huu ni mwendelezo ama tunaita sequel ya filamu inaitwa Murder on the Orient Express ya mwaka 2017. Filamu zote mbili hizi zimetokana pure kabisa na novels, ingawa ni novel tofauti tofauti. Hii Murder on the Orient Express hii imetokana na novel ambayo ilitoka mwaka 1934 ikiwa inaitwa hivyo hivyo Murder on the Orient Express, na hii Death on the Nile imetokana pia na novel ambayo ilitoka mwaka 1937 ambayo pia ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Death on the Nile. So zote hizi mbili zimetokana na novels ambazo zote hizi mbili pia zimeandikwa na mwanariwaya mmoja kwa anaitwa Agatha Christie, moja ya wanamama ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye issue za riwaya miaka ile.
Na riwaya zote hizi mbili zilikuwa zina lengo za kumportray detective mwamba Hercule Poirot, ambaye huyu jamaa karakta yake imetumika zaidi ya mara 60 kwenye mfululizo wa riwaya na vitabu vya huyu mwanamama Agatha Christie. So ndo hivyo, unaweza pia ukatazama mzigo, lakini vizuri sana ukaanza na mzigo wa kwanza ule Murder on the Orient Express, ukija kucheck na huu pia Death on the Nile, naamini kabisa utakuwa umeukamilisha muamala. Mzigo huu hapo unaweza kuusaka na ukamalizana nao, ama ukapita kwenye store zetu za Fahamu Movies, pia tuko nao na tuko na kali nyingine za kifilamu. Unaweza pia ukapita na ukaja kuchagua kile ambacho unakihitaji. Nitafurahi pia kuona comment hapo chini ukituambia unatufuatilia kutokea wapi, na mzigo gani pia unatamani tupite nao next kwenye reviews. Unaweza pia kutuandikia alafu ikawa poa kinoma noma. Mimi naitwa Rahul, Instagram natumia kama amrahul_. Tufuatilie pia kama Fahamu Movies kupitia Instagram @FahamuMovies, YouTube hapa ndo Fahamu Media, unaweza pia ukasubscribe na ikawa vizuri kabisa. Oh yeah.